Info Channel. Subscribe now.
Kabisa. Na leo kupitia Nje ya Boksi nimepata nafasi ya kuzungumza na mchezaji ama golikipa ambaye alihudumu kwa muda mrefu kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mafanikio makubwa, JUMA KASEJA, ambaye alihudumu kupitia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna nyakati alipita kupitia kikosi cha Young Africans. Sasa leo kuna mengi ambayo ningependa kuzungumza naye kupitia Nje ya Boksi. E bana, mambo vipi JUMA KASEJA?
Nashukuru Mungu, niko poa ndugu yangu. Sijui wewe.
E bana, mimi niko poa kabisa. Karibu kupitia Nje ya Box.
Asante sana. Niambie.
E bana, asante sana JUMA KASEJA, wewe ni mmoja kati ya golikipa ambaye una heshima kubwa kupitia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na umehudumu kwa muda mrefu kupitia kikosi cha Simba, lakini kuna nyakati pia ulionekana kupitia kikosi cha Young Africans. Bana JUMA KASEJA, sasa hivi tunafahamu ni kipindi cha usajili na tunafahamu kuna maingizo mapya kupitia vikosi mbalimbali. Kuna ambao wanatolewa kupitia timu ndogo na kuletwa kupitia timu kubwa, lakini kuna ambao wanapewa mikono ya kwaheri kupitia vikosi hivyo hapo. JUMA KASEJA, sasa hivi ukitazama na ukiona taarifa kuhusiana na mchezaji ambaye anatolewa kupitia timu ndogo na kuletwa kupitia hivi vilabu ambavyo vina pressure kubwa kwa mashabiki wake, ni jambo gani ambalo unaliona na ingekuwa ni vizuri ukatoa ushauri kwa wale ambao wanatolewa na kuletwa kupitia hizi timu kubwa?
Kwanza cha kwanza ni kusema hayo ni maisha ya kawaida kwenye football au katika maisha ya kawaida kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi nadhani kila msimu unapoisha watu wanahitaji kufanya maboresho kutokana na yale mapungufu ambayo wameyaona kwenye season ambayo inakuwa imeisha. Kwa hiyo kuna watu watatoka timu ndogo wale ambao wameperform na kwenda kwenye hizi timu kubwa, na kuna watu ambao kwenye timu kubwa itaonekana hawakupata nafasi ya kwa muda mrefu au hawakuperform, basi watatoka, na nadhani ni nafasi yao kwenda ku prove wrong kwenye hizo timu ndogo ambazo watakuwa wanapata nafasi za kucheza. Kwa hiyo hayo ni maisha ya kawaida na wanatakiwa wakubaliane, lakini kila mmoja anapoenda basi akapambane, ahakikishe anaenda kufanya kile ambacho wale walimchukua hao waliomtoa wanaenda kwa prove wrong. Kwa hiyo kuna watu watatoka kwenye timu ndogo kwenda kwenye timu kubwa kwa sababu kwenye hizo timu ndogo wameperform. Na wale viongozi ambao kwenye hizo timu kubwa wanaamini kabisa ni watu ambao watakuja kuleta mchango mkubwa kwenye timu zao, na wale ambao wanatoka kwenye timu kubwa wanakwenda kwenye timu ndogo kwa mlengo hawakupata nafasi kwa muda mrefu ya kucheza, hawakupata game time kubwa ya kucheza, basi ni nafasi yao kwenda kwenye hizo timu ndogo ambazo watapata nafasi ya kucheza na kupata game time kubwa, kwenda kushow, kwenda kuwaonyesha kile ambacho wanacho na ambacho wangeweza kupata nafasi kubwa kwenye hizo timu kubwa, basi wangeweza kufanya, lakini kwa sababu hawakupata nafasi, basi ni nafasi yao ya kwenda kuonyesha huku ambao watapokwenda na kuonyesha kama walikuwa na uwezo na walikosa nafasi tu ya kuonyesha kile walichonacho.
Okay, sawa. Kumekuwa na maneno mengi sana kupitia upande wa soka kwa sasa hivi hapa, lakini ukiwa kama golikipa mkongwe, tunafahamu moja ya jambo ambalo sasa hivi linazungumzwa ni kuhusiana na mambo mengi yamezungumzwa kutoka kwa golikipa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Aishi Manula, na maneno yalikuja kutokana na lile gemu la dabi. Watu wengi walizungumza mambo mengi kuhusiana na kumhukumu kucheza nje ya kiwango kupitia mechi ile pale, na ni moja ya jambo ambalo limepelekea sasa hivi Aishi Manula kupitia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kutokuwa na nafasi kama zamani. Ukiwa kama golikipa mkongwe na umehudumu kwa muda mrefu kupitia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, hivi ni sahihi kwa mashabiki kumzungumzia vibaya Aishi Manula wakati tunafahamu kipindi cha nyuma aliperform vizuri kupitia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba?
Mimi nadhani mashabiki wao kusifia au kukandia ni ndiyo maisha yao, kwa maana utapofanya vizuri shabiki atakusifia na utapofanya vibaya atakuzomea na kuongea maneno ambayo yatakuwa yanakuudhi wewe. Lakini mimi kwangu siamini kama hiyo ni tatizo kwa Aishi au labda Aishi kutokucheza sasa hivi ni kwa sababu ya hiyo. Mimi naamini Aishi yuko ametoka injury, alipata injury na ukizingatia mtu kama Aishi kacheza kwa kiwango kikubwa miaka karibia 5, 6, 7 ya nyuma. Kwa hiyo alipopata injury Aishi hajarudi katika ubora wake, lakini yote kwa yote ni kumwombea kwa Mungu amsaidie. Mimi naamini katika magolikipa bora kabisa amewahi kutokea katika Tanzania Aishi ni mmoja wapo, na naamini atarudi ubora wake na haya maneno yote yatabadilika. Badala ya kuwa anazungumza haya ambayo anazungumza, baadaye tutakuwa tunamsifia na kumpongeza.
Okay, sasa hivi ilishakuta jambo kama hili hapa, umehudumu kwa muda mrefu lakini kuna kosa ambalo ulishawahi kulifanya ama ilikuja kutokea mistake ndogo na mashabiki kukujia juu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa kumbukumbu zako JUMA KASEJA, ilishawahi kutokea hili?
Bahati mbaya au bahati nzuri, wakati mimi niko kwenye piki nacheza kwenye hizo timu, mitandao ya kijamii haikuwa kama hivi sasa. Kwa hiyo haikuwa kama hivi, lakini nilishawahi kufanya makosa, nishawahi kufanya mistake kama mchezaji, kama binadamu, na mashabiki wakaongea vitu vingi, wakatukana, wakanini. Kwa hiyo hiyo ni kawaida kwa mashabiki, na naamini mchezaji alikomaa wala hiyo haiwezi kumsumbua. Kwa hiyo unapofanya makosa, unapofanya mistake kama mwanadamu, mashabiki wana nafasi ya kulaumu na kusema, lakini unapofanya mazuri wana nafasi yao ya kusifia. Kwa hiyo mimi nadhani yote kwa yote ni kuwazoea au mashabiki, kwa sababu hayo ndio maisha yao na hiyo ndio furaha yao. Kwa hiyo tuwazoee na tuamini wao wana nafasi kubwa kutupush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Okay, sasa tukiwa tunamaliza hapa kupitia Nje ya Box na Bizmani, ningependa kufahamu JUMA KASEJA, kwa soka ambalo tulicheza kipindi cha nyuma kidogo na soka ambalo sasa hivi tunaliona kimataifa, vilabu vyetu vinafanya vizuri kwa sasa, ni kipi ambacho kimeongezeka JUMA KASEJA kwa ambalo unaliona sasa hivi kupitia ulimwengu wa soka la Tanzania?
Mpira umebadilika, mpira umebadilika. Walivyocheza baba zetu sivyo ambavyo walivyocheza kaka zetu, na sivyo tulivyocheza sisi, na ni tofauti na wanavyocheza wadogo zetu sasa hivi. Kwa hiyo lazima tukubaliane hilo. Mpira kuna stage moja umetoka, mpira unakuwa, mpira umekuwa una mbinu nyingi, mpira umekuwa una ufundi mwingi. Kwa hiyo mimi nadhani kila mtu aliocheza kwa muda wake alifanya yale ambayo alitakiwa kuyafanya kwa muda wake. Basi tuwasapoti na tuwasapoti na tuendelee kuwasapoti na kuwasapoti hawa ambao wanacheza sasa hivi ili waweze kufikia kwenye malengo au kule ambapo mpira unapoenda. Kwa hiyo mimi naamini kila watu wamecheza kwa nafasi yao, na hawa wanaocheza sasa hivi wanacheza vizuri, wanafanya vizuri kwa nafasi yao. Kwa hiyo ni kuwapongeza na kuwasapoti.
Okay, sawa bana, ningeomba kupata tu moja tukiwa tunaondoka hapa. Ni mchezaji gani ambaye ungempa nyota 5 kwa msimu ulioisha wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ameperform vizuri na huyu akiwa ni mzawa? Ni kwa upande wako ni nani ambaye uliona kabisa anahitajika kupata nyota 5?
Nyota tano mimi ziwaendee magolikipa wote wazawa waliofanya vizuri, lakini nyota tano hizo ziwaendee magolikipa wote wageni wamefanya vizuri, ujio wao wa kufanya vizuri umewafanya na wale wazawa wafanye vizuri. Kwa hiyo nyota tano zangu mimi nazigawa ziwaendee kwa magolikipa wazawa na magolikipa wageni wote waliocheza ligi na daraja la kwanza.
Okay, sawa, asante sana JUMA KASEJA kwa muda wako.
Nashukuru bwana.
Yes bana, huyu hapa alikuwa ni JUMA KASEJA, golikipa ambaye alihudumu kwa muda mrefu kupitia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kuna nyakati tulimuona kupitia kikosi cha Young Africans, alipita pale lakini alihudumu kwa mafanikio makubwa. Leo kupitia Nje ya Box na mimi naitwa Bizmani, nikasema sio mbaya, ngoja ni bless mkongwe kupitia soka, na amezungumza mambo mengi sana akiwemo kubwa kuzungumzia issue ya Aishi Manula na klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kuna mambo mengi ameweza kuyafunguka hapa. So tufuate kupitia Biz Media YouTube channel pale, subscribe Biz Media ili upate urefu kuhusiana na interview hii hapa ambayo nimefanya na JUMA KASEJA JJ.